Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo barabara kabisa, mambo ni mazuri. Bado tunaendelea kukujuza ama kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Cha kufanya wewe, bonyeza alama nyekundu ama hayo maneno yaliandikwa subscribe, unakuwa umetisha kabisa, unakuwa umefanya moja ya jambo kubwa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mambo yakiwa mazuri kwelikweli, tumekuandalia taarifa nyingi za kimichezo. Moja ya taarifa kubwa ambayo tunayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club, pia ndani ya Young African. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia mkufunzi, mwalimu wa soka mwenye viwango vya hali ya juu Adelika Benchikha, rasmi ameachana na timu hiyo. Nini sababu ya mwalimu huyo ama mkufunzi wa mpira kuiacha klabu ya Simba? Basi taarifa za awali zinasema Yanga wampa ukocha msaidizi Benchikha. Hizo ni taarifa za awali ambazo zinasema kikosi cha Yanga kimekubaliana na matakwa ya mwalimu Miguel Gamondi cha kumsajili Adelika Benchikha na kwenda kuchukua nafasi ya mwalimu msaidizi. Saini hiyo tayari imesha dakwa na ndio maana kocha huyo ama mkufunzi wa klabu ya Simba ameamua kuondoka ndani ya klabu hiyo. Hizi ni taarifa ambazo za ndani kabisa tumezipata tukiwa tunaendelea kuzitafuta nyeti hizo na kukuletea moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Lakini hizo ni taarifa za awali ambazo tunazo. Yanga wampa ukocha msaidizi Adelika Benchikha. Simba imemalizana naye tayari muda huu. Taarifa za mkataba kuvunjwa zimeshafikiwa na pande zote mbili. Simba wenyewe wanasema kwamba Adelika Benchikha ana matatizo ya kifamilia.